Karibu sana mdau wa Wakili TV Online, mdau wa session za simulizi. Tuko nayo hii simulizi inayokwenda kwa jina la Wakili wa Moyo. Leo ikiwa ni hatua yake ya pili, na kabla ya kuendelea tujikumbushe kwanza tulipoishia katika hatua yake ya kwanza. Katika hatua yake ya kwanza, mara ya mwisho kabisa tuliishia pale ambapo Mama Mage baada ya kumalizana na binti yake aliwarudia wageni wake, yani Mama Colin pamoja na kijana wake Colin, kuwapatia kinywaji kabla ya mazungumzo. Ni nini kiliendelea? Tusonge nayo hii pamoja sana. Ni Wakili wa Moyo, mtunzi akiwa ni Ali Mbeto na kuletwa kwenu kwa udhamini wa KIL Media. Basi Mage ambaye ni msichana mwenye elimu ya chuo kikuu akiwa na shahada ya uhusiano, baada ya kuachana na mama yake alikwenda chumbani kwake ili kujiandaa kuonana na wageni, ambapo kwanza alikwenda kuoga, kisha alibadili nguo ambayo aliamini ni sahihi kwa ajili ya kumpokea mgeni wake. Mage alijipulizia manukato ya bei mbaya aliyonunuliwa na baba yake alipokwenda Ufaransa kikazi. Alisimama mbele ya kioo kikubwa cha ndani na kujitizama, kisha kujigeuza kila pembe, na baada ya kuridhika na gauni alilovaa alikisogelea kioo na kujitizama jinsi Mungu alivyomuumba kwa uzani ambao ni linganifu kabisa. Alijikuta akitokwa na machozi. Ni kwa nini Mage alitokwa na machozi? Twende pamoja na hii, pengine tutaweza gundua nini kilichojificha nyuma ya machozi yake. Basi baada ya Mage kujiangalia kwa kioo na kutazama jinsi Mungu alivyomuumba kwa uzani unaolingana, alijikuta akitokwa na machozi, kwani aligundua kuna mapungufu kichwani mwake. Alikwenda mpaka kwenye dressing table na kukaa kwenye kiti kidogo, kisha alivuta drawer na kutoa wanja. Alipaka wanja mwembamba ulioongeza uzuri wa sura yake. Alichukua hereni ndogo na kuvaa, kisha alichukua cheni yake ndogo ya dhahabu na kuivaa pamoja na kidani chenye jina lake kilikaa kwenye kifua kilichojaa na kumfanya apendeze zaidi. Mage aliamini mpaka pale alikuwa amekamilika kwenda mbele ya wageni wake ambao walikuja mahususi kwa ajili yake. Alikwenda kwenye kabati na kutoa kiatu cha kisigino kifupi cha rangi ya machungwa kilichoendana na linda la chini la gauni lake alilovaa lenye mchanganyiko wa rangi nyeusi na weupe kwa mbali. Hakika Mage alikuwa ametokelezea kama malkia aliyekuwa tayari kuonana na mfalme. Alitembea kwa madaha toka chumbani kwake kuelekea sebuleni palipokuwa na wageni. Harufu ya manukato yake ilitangulia kabla yake. Colin na mama yake waligeuza macho kuangalia upande wa chumbani na kukutana na Mage aliyetokeza akiwa amependeza maradufu tofauti na awali. Basi hapo moyo wa Colin ulipasuka vipande na kuwa hoi taabani kwa uzuri wa Mage, msichana chaguo la mama yake. Alijikuta akijiuliza hali ile mama yake ni mwanamke na amejua kuchagua binti mrembo kama yule. Je, angekuwa mwanaume angekuwa na uwezo gani wa kuchagua wanawake warembo? Huku kwa upande wa mama Colin sasa, yeye alitulia kama mtu alipigwa na shoti ya umeme, haswa kutokana na uzuri wa Mage mkwewe mtarajiwa. Wageni karibuni sana, huyu mnayemuona ndiye Margaret halisi, alizungumza mama Mage. Asante, tunashukuru kukutambua. Colin alijitahidi kuitikia japo mwili ulipoteza ujasiri wa kiume baada ya kuingiwa baridi la mshtuko. Mama zangu, samahanini, namuomba mgeni wangu, Mage alisema huku akisogea kwa Colin na kumshika mkono. Colin alinyanyuka na kukiacha kinywaji chake juu ya meza ndogo, lakini Mage alikichukua na kukishika kwa mkono wa kushoto huku wa kulia akishika mkono wa Colin na kuondoka naye kuelekea nyuma ya nyumba kwenye bustani. Basi wao walipokuwa wakitembea, wazazi wao waliwasindikiza kwa macho mpaka walipopotea kwenye macho yao. Waligeuka na kutizamana kisha walitabasamu. Yaani walivyopendezana, nilitamani leo ndio ingekuwa siku ya send off ya mwanangu, Mama Mage alisema kwa hisia kali. Kila kitu kina wakati wake. Kilichonifurahisha mimi jinsi walivyoonekana kupendana. Wasiwasi wangu huenda Mage asingempenda Colin. Ah, hapana, isingekuwa rahisi. Colin ni mmoja wa vijana wazuri ambao Mungu kawajalia. Nitajivunia kuwa na mkwe kama yeye, nitatembea kifua mbele. Huku upande wa pili Mage alimpeleka Colin mpaka kwenye bustani. Karibu kwenye kiti mgeni wangu. Mage alimkaribisha Colin kwenye kiti cha uvivu na meza ndogo katikati kwa ajili ya kuwekea vinywaji. Mage kabla ya kukaa alikumbuka kuwa amesahau kinywaji chake. Sorry Colin, nakuja, nimesahau kinywaji changu, Mage alisema huku akigeuka ili arudi ndani. Mage, Colin alimuita Mage aliyeanza kwenda ndani. Abe, Mage aliitikia huku akigeuka kumsikiliza Colin. Kinywaji hiki kinatutosha. Mbona kidogo hakitutoshi? Kinatutosha, kwangu wewe ni zaidi ya kinywaji. Colin, nimefurahi kufahamu hilo. Mage alirudi na kukaa pembeni ya Colin. Baada ya kukaa, Colin alibeba glasi iliyokuwa na kinywaji na kumnywesha Mage ambaye alisogeza mdomo kuipokea. Baada ya kumeza funda la juisi, alimumunya midomo yake mipana na kusema, Colin, leo ni siku yetu ya kwanza kuonana, lakini umenifanya nikuone mwenyeji katika moyo wangu. Nasikia fahari kuwa mkeo. Huyo ni Mage alisema hayo huku akimtizama Colin kwa macho yake makubwa kidogo yaliyoongezwa uzuri na wanja aliyojipaka. Nashukuru kwa hilo, Colin alijibu huku akiachia tabasamu pana. Lakini nina wasiwasi mmoja ambao umekuwa ukisumbua mawazo yangu na kuukosa, huku uso wake ukionyesha huzuni. Wasiwasi wa nini Mage? Colin aliuliza huku akijiweka vizuri kitini na kuiweka glasi ya juisi juu ya meza. Kisha alipeleka mkono kwenye nywele fupi za kipilipili na kuzichezea, kitu kilichomfanya Mage mwili usisimke. Najua ndio siku yako ya kwanza kuniona. Siamini kama Colin unanipenda kama ninavyokupenda. Mage, toka nilipoelezwa nimepatiwa mchumba, moyo wangu ulikuwa taabuni kutaka kukuona. Nilikuumba akilini kwa kila umbile na kukupamba kwa rangi nyingi. Amini Mage, kila nilichokiwaza moyoni mwangu kilikuwa uongo. Nilichokiona ni zaidi ya yote niliyowaza. Colin alisema huku amemshika mabegani Mage na kumtazama usoni kwa jicho la huruma. Vitu gani hivyo Colin? Aliuliza huku akijitahidi kuyatoa macho nje kama anaweza kuyaona maneno kwa macho. Kila umbile na sura niliyoiwaza ambayo niliamini huenda mojawapo itakuwa yako imekuwa kinyume kabisa. Colin, kwa nini? Mage, wewe ni mzuri wa wazuri, mrembo wa warembo. Najiona kiumbe mwenye bahati kama nitakuwa mume wako. Colin alisema akiwa ameyakaza macho yake kuonesha anachokizungumza hatanii. Siamini Colin, siamini, Mage alisema mikono ameshika kifuani huku machozi yakimtoka. Mage, huamini nini? Inawezekana Colin unalitamani umbile langu lakini si mapenzi ya dhati toka moyoni mwako. Mage alisema huku machozi yakimtoka na kuweka michirizi kwenye mashavu. Mage, amini nakupenda kama ugonjwa wa shinikizo la damu unavyochukua uhai wa mtu ghafla. Colin, sijui wewe ni mwanaume wa aina gani, Mage alijisemea huku akijitahidi kutengeneza tabasamu ndani ya machozi. Kwa nini mpenzi? Maneno yako yamekuwa na sumaku yenye nguvu ya ajabu kuweza kunasa chuma kilichopo moyoni mwangu. Sijakuelewa mpenzi. Umeweza kuuteka moyo wangu na kukubali kuwa mateka wako. Colin, nakuamini, usiniache katikati ya bahari, nitakufa maji. Boya yangu ni wewe. Unajua maumivu ya mapenzi ni zaidi ya kung'olewa jino bila ganzi. Amini Mage, na kuahidi kuwa mume wako mwema. Nami nakuahidi kuwa mke mwema, Mage alijibu, na baada ya hapo mazungumzo yaliendelea, huku kila mmoja akitaka kumjua mwenzake kiundani mpaka muda ulipofika kuondoka. Colin akiwa mtu mwenye furaha na mama yake waliondoka na kuwaacha Mage na mama yake nje baada ya kuwasindikiza wageni. Mage na mama yake walirudi ndani huku wameshikana mikono. Walipoingia ndani, Mage alimuuliza swali mama yake. Mama, kweli Colin atanioa? Alimuuliza huku akimkazia macho. Mbona umeniuliza hivyo? Kwani mmezungumza nini? Amenihakikishia atanioa. Sasa wasiwasi wako ni nini? Mama, anaweza kuwa na mwanamke mwingine na kuniacha njia panda kama alivyofanya Hans. Najiona nimefanya haraka sana kumkubali Colin bila kujua historia yake. Safari hii sitakubali kuumizwa mara mbili. Lazima nitanyongwa tu, Mage alisema kwa hisia kali.
Kwa hiyo ukigundua Colin ana mwanamke mwingine utamuua? Siwezi kumuua Colin, bali mwanamke wake. Lakini Hans alikuwa akikupenda, tatizo wazazi wake ndio waliomchagulia mwanamke mwingine. Mama, Hans hakuwa ananipenda, ni mwongo mkubwa. Kwa nini? Alisema anamuoa yule mwanamke, hata kaa naye atamwacha. Mwezi jana nimekutana na yule mwanamke akiwa mjamzito. Ndio basi tena umepata wako tena, kijana mzuri msomi mwenzako. Mama, bado inaniuma sana. Niliutoa mwili wangu kwa Hans kwa kujua ndiye atakayekuwa mume wangu. Mama, sijui mwanaume yeyote zaidi ya Hans. Nilijitunza kwa ajili yake, matokeo yake alinidanganya. Ataachana na yule mwanamke aliyelazimishwa kumuoa. Nilimwamini, lakini mwezi ulioisha nilijikuta nikimchukia Hans baada ya kumuona na yule mwanamke mjamzito. Imeniuma sana mama, na kuahidi sitamsamehe Hans na sitakubali kuchezewa tena na Colin. Nitakufa mimi au yeye. Mage alibadilika na uzuri wake wote ulipotea, alikuwa kama akipigana na mtu vile. Mage mwanangu, ya Hans tuliyazungumza tukayamaliza. Mama, hujui kiasi gani nilivyoumizwa na Hans, lakini alinituliza na kusema kuwa ataachana na mpenzi wake ili anioe. Lakini nilichokiona niliwaza mbali sana mama. Leo nakupa siri niliyoificha moyoni. Siku nilipokutana na mke wa Hans mjamzito, nilinunua vidonge na pombe kali ambao nilipanga kunywa usiku ili asubuhi ukiamka ukute mzoga. Usiku ulipoingia, niliandaa vitu vyote kwa ajili ya kuutoa uhai wangu. Kabla ya kufanya tendo lile, nilikumbuka kauli ya profesa mmoja wakati tupo chuoni kuwa thamani yangu haipo kwa mtu mmoja bali ya ulimwengu mzima. Kwa hiyo nisipoteze uhai wangu kwa kosa la makusudi, bali niitazame thamani yangu mbele ya jamii. Mama, nililia sana na kuchukua vitu vyote kwenda kuvitupa. Huwezi kuamini nimemchukia Hans kama kifo. Ujio wa Colin umenishtua na kuona kama maumivu mengine yanakuja. Mage mwanangu, naiamini familia ya kina Colin. Uzuri mama yake kakuchagua. Mama, ngoja tuone, Mage alisema huku akielekea chumbani kwake. Tuyaache ya Mage na mama yake, twende upande mwingine ambapo tunakutana na Sesi. Sesi ambaye baada ya kufanya biashara yake ambayo iliisha mapema na kurudi nyumbani, alikuwa mwenye furaha sana, na mama yake aliijua furaha ile ni kwa ajili ya kumaliza biashara mapema, kumbe sivyo kabisa. Usiku ulipoingia aliwahi kula. Baada ya kuoga alipanda kitandani mapema kabisa. Kile kitendo kilimshtua mama yake na kuamini mwanaye labda anaumwa. Mama Sesi baada ya kumaliza kazi zake alimfuata mwanaye chumbani alipokuwa amejilaza chali, mikono ameilalia kwa nyuma. Mpaka anaingia chumbani, Sesi alikuwa ametulia, macho kayaelekeza juu. Mama yake alitulia akimwangalia na kumuona mwanaye yupo katika lindi la mawazo, jambo ambalo halikuwa kawaida kuliona kwa mwanaye. Baada ya muda alimuona akitabasamu na kujikuta akitazama juu, labda kuna kitu mwanaye anakitazama na ambacho kinamfurahisha, lakini hakuona kitu. Alijiuliza kipi kilichomfanya mwanaye awahi kitandani kisha kutulia akitazama juu na kutabasamu. Baada ya kutabasamu, alimuona akishika mikono kifuani na kusema kwa sauti ya chini ambayo mama yake aliisikia, Sesi, mimi sijui. Baada ya kusema vile, aligeuka ukutani na kumpa mgongo mama yake aliyekuwa amesimama mlangoni bila kumuona. Sesi, Sesi, mama yake alimuita. Abe, Sesi aliitikia huku akigeuka kumtazama mama yake na kumshangaa kuona amesimama mlangoni. Vipi mama? Alimuuliza bila kunyanyuka zaidi ya kujigeuza. Unajua leo sikuelewi kabisa. Kivipi? Sesi alijibu huku akikaa kitako. Umewahi kupanda kitandani si kawaida yako. Nimefika muda nimekuona ukitazama juu na kutabasamu peke yako, kisha unazungumza peke yako. Una nini leo mwanangu? Mama, nipo kawaida, siku hazilingani. Kipi kilichokupa furaha leo? Mama, nawaza kama siku moja nitaolewa na mwanaume mzuri mwenye uwezo tena mwenye mapenzi ya dhati, nitafurahi sana.
Utapata tu mwanangu, Mungu hawezi kutunyima vyote. Asante mama yangu kwa kunipa moyo. Lakini huna tatizo lolote? Sina mama yangu. Haya mwanangu, usiku mwema. Na wewe pia mama yangu. Mama Sesi aliondoka na kurudi chumbani kwake kulala na kumwacha mwanaye akirudi kujilaza kama mwanzo, macho yake ikiangalia juu. Alijikuta akikumbuka kauli ya mama Colin baada ya kutoka ndani. Mwanaume mzuri ambaye alikuwa na kila sababu ya kujivunia kama akiwa mumewe au mpenzi wake. Alikumbuka jinsi alivyoshtuka baada ya kumwona Colin. Kauli ya mama Colin ilijirudia kichwani mwake. Colin, umemwona mchumba wako niliyekuandalia? Nimemwona, ni mzuri. Sesi, umemwona Colin? Ndiyo. Sesi alikumbuka alipopata kigugumizi na kuugua ugonjwa wa mapenzi ghafla. Sasa mkwe, msichana wa kazi atachukua ndizi, sisi tuna safari ya mjini. Sawa mkwe. Sesi alijiuliza kauli ile ya mama Colin ilikuwa na ukweli gani? Kuolewa na Colin sawa na ngamia kupita kwenye tundu la sindano. Mbona sielewi? Kweli Colin atanioa au ananitania? Mbona hakukataa mbele ya mama yake? Na kwa nini mama yake aendelee kuniita mkwe? Sesi alijiuliza bila kupata jibu la moja kwa moja, lakini wasiwasi wake ikawa kwenye hali zao. Yeye muuza ndizi anazurura mitaani na mwenzake mtoto wa kitajiri, watakuwa wananitania hawa, alisema kwa sauti ya kukata tamaa na kugeukia ukutani kutafuta usingizi. Ni nini kitaendelea kati ya Mage na Colin baada ya kuanzishwa rasmi kwa penzi jipya kati yao? Vipi kuhusu Sesi? Je, haiwezekani kuwa anasubiri embe chini ya mnazi au kinyume chake? Kwa jua hayo na mengine mengi, fuatana nami na hii Wakili wa Moyo mwanzo mwisho. Tukutane tena katika sehemu ya tatu ambayo itakuwa na majibu yote ya maswali yetu. Hadi wakati mwingine, na nikutakia usikivu mwanana katika session zitazofuatia.